Kuna msemo mmoja ambao unasema kwamba Veritas audit molas. Msemo huu ulikuwa postulated na philosopher mmoja ambaye anaitwa Seneca, ambao maana yake tunasema kwamba truth hates delay. Kwa majina naitwa Hosea Justini Simogope. Katika siku ya leo ambapo tupo katika volume 2, nilikuwa napenda kuelezea kwa nini binadamu tunashindwa kuridhika au huwa haturidhiki katika shughuli au kazi ambazo tunakuwa tunazifanya maishani mwetu. Ukiangalia unakuta kwamba mtu unakuta leo hii ni mkurugenzi fulani, kesho unamkuta labda ni mtaalamu katika fani fulani, au unakuta mtu yupo katika ujuzi katika taaluma fulani, lakini ukimuuliza anakiri wazi na kusema kwamba haridhiki na kile ambacho anakuwa anakifanya.
Inakuwa linatokea jambo
Na sio kwamba kitu ambacho ni kitu cha mzaa, ni kitu ambacho kipo na kinawakuta watu wengi. Sasa kwa nini huyu mtu bado anakuwa anafanya kazi tofauti tofauti, mtu mwenye taaluma fulani, lakini bado anakuwa anasema kwamba haridhiki na kile ambacho anakifanya? Sasa jibu ni hili kwamba hebu fikiria kwamba wewe una nyumba yako ambayo hiyo nyumba ina mazingira au hadhi, unaona kabisa kutokana na hii hadhi ya hii nyumba, unajua kabisa hii hadhi mimi mwenyewe siikubali.
ambayo wewe mwenyewe
Yaani wewe mwenyewe ile hadhi ya nyumba ambayo unayo utamani hadhi ile iwe vile. Alafu anakuja jirani yako anakwambia, bwana, naomba ukae kwenye nyumba yangu unilindie, uwe unalala kwa muda wa wiki moja, mimi nimepata safari. Wewe unakubali, lakini ukiangalia nyumba ya jirani yako ni nyumba ambayo ni ya kisasa na nyumba ambayo ina vitu vizuri sana, kiasi kwamba ukilinganisha na nyumba yako, nyumba yako ile ni kama banda tu fulani ambao hata kukaa uani halistahili. Sasa swali linakuja, je, ukiwa katika ile nyumba ya yule jirani wako ukilala, furaha ambayo utaipata ukiwa kwenye ile nyumba ni sawasawa na furaha ambayo utakuwa nayo endapo unavyokuwa unalala katika ile nyumba yako ya kawaida? Utakuja kukuta kwamba jibu ni sio, jibu ni hapana. Kwa nini? Kwa sababu tunasema kwamba watu wengi tunakuwa huru tukiwa katika nyumba zetu. Watu wengi tukiwa katika nyumba zetu. Watu wengi tunakuwa tuna nguvu na uwezo tukiwa katika nyumba zetu. Watu wengi tunakuwa tuna maamuzi yoyote tukiwa katika nyumba zetu. Na watu wengi tunakuwa tunaweza kufanya lolote tukiwa katika nyumba zetu. Lakini tukiwa kwenye nyumba za wenzetu, hata kama kuna chakula cha kila aina kwenye ile nyumba ya wenzetu, kuna vifaa vya kisasa ambavyo vinajisogeza wenyewe kila kitu, au kuna muziki mololo katika zile nyumba, au kuna hewa safi kwa kadiri ya utashi wetu, kamwe tukikaa kwenye hizo nyumba hatuwezi kupata furaha. Sio nyumba zetu, ila ni nyumba za wenzetu. Sasa hivi ndivyo inavyotokea hata katika maisha ya kawaida, kwamba watu wengi tunafanya kazi au shughuli ambazo sio zetu, ila ni za wenzetu. Unakuta kwamba kutokana na mazingira tunavyoishi au malezi tuliyokulia, tumeshindwa kujua au kung'amua shughuli zetu haswa ni zipi. Utakuta kwamba tunashindwa kujua uwezo gani wa ziada ambao tumepewa wa upendeleo ambao unatuwezesha sisi kufanya kitu fulani ambacho ndicho hasa chetu tukiwa hapa duniani. Utakuta kwamba tunasema kwamba ukimuuliza mtu atakwambia mimi naweza kufanya chochote. Lakini hata ukiwauliza watu ambao hawana uwezo wa kufanya kazi yoyote, kazi ambayo ni yoyote tu, lakini tunashindwa kujua kwamba chochote ni sawasawa na kisichokuwepo.
kazi, watakwambia kwamba
Sasa hili ni swala ambalo ni sio la kubahatisha, ni swala ambalo lina ukweli mkubwa sana ndani yake, kwamba kama binadamu tumeumbwa na kuletwa duniani, tayari tunaletwa hapa duniani kwa lengo maalum. Mungu au nguvu tunazoamini zimetuleta hapa duniani zitakuwa zina mapungufu makubwa kama zimetuleta sisi lengo maalum.
hapa duniani
Lakini sasa nguvu hizo au Mungu hana upungufu wowote.
Maana yake kama Mungu au nguvu hizo ambazo tunaamini zimetuleta duniani hana upungufu wowote, maana yake sisi tumeletwa hapa duniani kwa kusudi fulani, na kama tumeletwa kwa kusudi fulani, maana yake tuna lengo fulani ambalo tunatakiwa tulifanye tukiwa hapa duniani. Na kama tuna lengo fulani ambalo tunatakiwa tulifanye hapa duniani, maana yake kila mtu ana shughuli au kazi ambayo anatakiwa aweze kuitekeleza akiwa hapa duniani. Ni katika mkabala huo ndipo utagundua kwamba kila mmoja ana kipaji katika kufanya kazi fulani, na kila mtu ana kipaji hicho. Kwa nini ana kipaji hicho? Ili aweze kutekeleza kile ambacho ameambiwa aje akitekeleze hapa duniani. Sasa itatokea kwamba ukashindwa kufanya kazi au shughuli ambayo umeandikiwa uitekeleze hapa duniani, hauwezi kazi au hauwezi kupata furaha au utulivu wa ndani, kwa sababu utafanya kazi ambayo sio ya kwako. Ni sawasawa na yule mtu ambaye ameenda kulala kwenye nyumba ya jirani. Huwezi ukapata furaha ya kweli na huwezi ukapata kuridhika katika dunia hii maisha yako yote. Katika maisha yetu tumeshindwa kugundua kutokana na sababu za kimazingira au kutokana na sababu za kimalezi. Tumeshindwa kujua kwamba kutokana na maisha yetu tunayoishi, tumeshindwa kujua kwamba sisi kama binadamu tuliletwa hapa duniani kuja kufanya kazi gani. Wengi wetu tunafanya kazi kwa kuangalia kipato au tunafanya kazi kwa kuangalia tu kwamba wengine wanafanya tu. Kwa hiyo tunashindwa kutafuta uhalisia, kazi yetu sisi ni zipi ambazo tumeandikiwa kuja kuzifanya tukiwa hapa duniani.